Kwa majina naitwa Benson Katundu, ni katibu mkuu wa Chama cha Wafamasia Tanzania. Leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 2021 tuko Mbeya katika mkutano wetu mkuu ambao ni mkutano unaowajumuisha wafamasia na wataalamu wa kada ya famasi waliopo katika nyanda za juu kusini kwa ajili ya kuzungumza na kujadili mustakabali mzima wa kuboresha huduma za afya hasa katika upatikanaji wa dawa na vifaa tiba pamoja na vitendanishi katika vituo vyetu. Ndugu wa Tanzania na wanataaluma, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa njia nzuri au tunatoa mawazo mazuri, tunajenga njia nzuri kwa ajili ya serikali kuhakikisha vinapatikana dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi ambavyo ndo msingi wa huduma bora ya afya kwa Watanzania. Na kwa kuzingatia hilo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti ya dawa ya upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, hasa ametoa bilioni 121, lakini awali alitoa bilioni 80 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Hivyo tunapenda kuwafahamisha wafamasia na tunaagiza wafamasia wote nchi nzima kuhakikisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba unakuwa kipaumbele katika maeneo yao. Lakini zaidi napenda kuwa taarifu wafamasia na nipende kuwakumbusha kutunza kumbukumbu sahihi za dawa, wahakikishe kila kitu kipo kwenye kumbukumbu ili kuepusha uchepushwaji wa dawa hizi au upotevu wa dawa pasipokuwa na sababu za msingi. Chama cha Wafamasia Tanzania hatutafumbia macho mtu yoyote au mwananchi yoyote, mwanataaluma yoyote atakayehusika katika upotevu wa dawa za serikali ambazo serikali imejizatiti kuhakikisha zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia Chama cha Wafamasia Tanzania pia hakitastahimili lugha za kuendelea kuitwa wezi kwa watu wachache ambao sio waaminifu wanaoendelea kuichafua taaluma hii. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kujenga mikakati ya kuhakikisha kwamba taaluma hii inarudi katika heshima yake na kuhakikisha kwamba ni taaluma inayohitajika na yenye manufaa kwa taifa na wananchi, kuhakikisha wanapata afya njema. Hivyo basi niwaombe sana wanataaluma kusimama katika nafasi zao, kuhakikisha wanafanya kazi kwa kufuata maadili ya taaluma, sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa. Hivyo tuendelee kuifanya kazi kumsaidia rais wetu kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya njema. Naomba tufanye kazi kwa kushirikiana. Asante kwa kunisikiliza.